Karibu mtazamaji wa Manyuz TV ili tuendelee kupata mfululizo wa stori ambayo tulikuja nayo siku si nyingi inayowahusisha wasanii wawili CHEED na KILLY waliovunjiwa mkataba na lebo ya Konde Gang ya msanii Harmonize. E bana, sasa baada ya kupata taarifa hii imekuja taarifa nyingine ambayo inahusisha wale vijana hawakukubaliana na kilichotokea katika Konde Gang Music Label, kwani hawakufuata taratibu za kuvunja mkataba huo, ndipo walipoenda kupata usaidizi katika Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Kikao cha kujadili kuhusu kuwafukuza wasanii hao kilibidi kikaliwe leo katika uongozi wa baraza hilo pamoja na upande wa pili wa Konde Gang Music Label. Lakini kwa taarifa ambayo imetoka mpaka inafika mida ya saa 8 hakuna msanii wala management yoyote ya Konde Gang kufika katika kikao ambacho kiliitishwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA pamoja na wasanii CHEED na KILLY kuwepo katika kikao hicho ili kujadili swala la kuvunjwa mkataba pasipo na sheria, ilhali uongozi wa Konde Gang Music Label ulipewa taarifa kwa njia ya email, yani barua pepe, ya kufika hapo ili kujadili swala la uvunjaji huo mkataba. Kwa mujibu wa chombo kimoja wapo cha habari kinasema Konde Gang Management iliweza kurudisha majibu ambayo yalisema wameshindwa kuwasili kwenye kikao hicho kwa sababu ya kuwa na safari ya kuelekea nchini South Africa kwa ajili ya kushuti video na kuahidi kwamba wangeweza kufika na kuhudhuria kikao hicho kuanzia Novemba 18, swala ambalo BASATA hawakukubaliana nalo na kutoa amri wafike kikaoni wiki ijayo pasipo na kukosa, kwa kile ambacho walidai ni kulidharau baraza. Kwa mujibu wa meneja wa wasanii hao Sat Sembe, amesema swala ambalo limewafanya wao kufikisha malalamiko yao katika Baraza la Sanaa Tanzania BASATA ni kwamba kupinga utaratibu uliofanyika wa kuvunja mkataba wa wasanii hao, kwani hawakupewa barua yoyote ya maandishi mpaka sasa. Aliongeza kwa kusema huko mbeleni hatujajua swala hili litafikia wapi, lakini kwa kuanzia tumeanzia kwa walezi wetu na wazazi wetu BASATA, kwa kuwa kwa hali ya kawaida tusingeweza kuwaruka, lakini kama ikishindikana hatua hii tutaenda hata mahakamani ambako nako huko barua ya maandishi ni muhimu kama ushahidi kwamba wameachana na wasanii wetu. Yalikuwa ni maneno ya Sat Sembe, meneja wa wasanii hao CHEED na KILLY, aliyenukuliwa na chombo kimojawapo cha habari ambacho kilikuwa eneo la tukio. E bwana, swala lishaanza kuchukua sura mpya mpaka sasa hivi. Hatujajua mpaka sasa hivi kitu gani ambacho kitatokea endapo management ya Konde Gang Music Worldwide itaripoti katika kikao ambacho kitakaliwa na Baraza la Sanaa BASATA pamoja na CHEED na KILLY. Tuendelee kufuatilia Manyuz TV, hakika habari zote zitakufikia kutokea hapa. Yes, mpaka wakati mwingine tena nikuage tu kwa sasa. Chao.